Okay, hello. Welcome to the new paradise, the holy city, the New Jerusalem. This is where we do receive our teaching. That is our church. Oh, we welcome you wherever you are. Location tumoja. So kile ambacho tunaenda kuongea kuyahusu ni hekima amejenga nyumba yake, nyumba ya hekima, na tunataka tuweze kuelewa hekima ni nani. So kabla tujaweza kuzidi kusonga mbele, basi ningependa uweze kuamini pamoja nami na kuomba. Tuunganike katika maombi. Baba yetu uliye juu mbingu, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu uko juu zaidi ya vitu vyote, ndio maana tunakusikiliza. So tunapaswa kutii na kunyenyekea chini ya mafundisho na chini ya elimu yako ambayo umetuandalia. Ni asante Bwana kwa sababu utatuwezesha kuelewa na kufahamu vyovyote ambavyo umeandaa katika meza yako, iweze kutusibisha na situfikishe kwa kufanya mapenzi yako. In Jesus name we pray and we believe. Amen. So karibu sana mara ingine, ili tunaposonga mbele upate kuelewa na kufahamu zaidi kila ambacho Mungu ameandaa mahali hapa, manake maandalio ya Mungu ni mazuri na inapendeza. What say in the book of Proverbs chapter 9 in verse 1. Proverbs chapter 9 verse 1. What say there? Hekima amejenga nyumba yake, amechonga nguzo zake saba. Hekima amejenga nyumba yake, amechonga nguzo zake saba. So kazi ya hekima ni ya kujenga nyumba, na maandiko inasema amejenga nyumba yake na kuchonga nguzo zake saba. Hekima ni Mungu. Kama haujui maana ya hilo andiko likisema kwamba hekima amejenga nyumba yake, amechonga nguzo zake saba. So wewe ndiyo nyumba ya Mungu ambayo Mungu huwa anaandaa akujenge. Understand this. Mungu asipokujenga ama asipokuelimisha na kukufundisha, kunao baadhi ya wale ambao wanakuja kukuharibu kwa kutumiwa na Saitani. They are coming to waste you kwa kutumiwa na Saitani. Wanaweza kuja na the bad advice, wanaweza kuja na the bad idea, ukuambia mara fanya hivi ndiposa uweze kufaulu. Wengine wanajidanganyisha na jina la Mungu, wanasema kwamba tunaponya viwete. Kwa sababu gani? Because you are not in the word, you don't have the knowledge. Umejua kila mtu Mungu alimuumba na vile ulivyoumbwa, naenda kama kunaweza kuwa na miracle, naenda kama kunaweza kuwa na any nguvu yoyote ambayo inaweza kuleta mabadiliko ndani ya maisha yako, hiyo itatokea tu wakati ambapo neno already itakuwa imepata nafasi ndani ya maisha yako. Lakini if you do not accept the word to bring the different in your life, even the miracle is just going to be there like lying. Inaenda kukua hapo kama udanganyifu, haitakusaidia, haitakufanikisha kulingana na jinsi ambavyo pengine watu wanavyokueleza. So when word say ya kwamba hekima amejenga nyumba yake, Mungu amekujenga, Mungu anajenga nyumba yake na nyumba yake ni wewe. Ndio maana tunaambiwa hekima amejenga nyumba yake, na baada ya kujenga nyumba yake amechonga nguzo zake saba. Amechonga nini? Nguzo zake saba. Hizi nguzo saba ndizo nini? Hizo nguzo saba ndizo kanisa saba zile ambazo Mungu alikuwa ameandaa hapo mwanzo, ili siweze kuenlight watu, siweze kuambia watu vile ambavyo wanapaswa kuenda, jinsi ambavyo wanapaswa kutembea, jinsi ambavyo wanapaswa kuambatana na Mungu. Lakini au instead ya kuambia watu jinsi wanavyopaswa kuambatana na Mungu, walibitii wakaanza kufundisha mambo yao au wenyewe. That why tunapata the Holy City New Jerusalem ikishuka chini, because these seven churches ambao tunapata in the book of Revelation wakitumiwa letter of repenting, wanatumiwa letter ya kutubu, wanaambiwa tubuni kwa sababu ninakuja upesi na niko na ujira wangu mikononi. So these are seven churches ambao wanaambiwa kurepent. Ukiangalia Revelation chapter 2, those are seven churches. These churches kazi zao zilikuwa kuguide watu, upatia watu counseling, kusaidia watu Kulingana na the God's way ili waweze kukua makao ya Mungu. Mungu anataka ukuwe makao yake. That is what God wanted. Wewe kukua makao yake, na ukisha kuwa makao yake akae ndani yako. Akikaa ndani yako, there is no sickness, there is no sorrow, there is no pain. Manake anakutengeneza, anaondoa hayo magonjwa, anaondoa hizo pain, anaondoa hizo kujiuliza uliza maswali. Manake already sasa utakuwa uko na his word, na neno lake litakuonya, litakutengeneza ili uweze kukua kiumbe kipya, mtu ambao hawari kwa sababu ya vitu vya dunia, kwa sababu vitu vya dunia they are there. Sometimes itakuthreat, sometimes utaona kana kwamba you are not going to make, lakini as long as you have God, you are a winner. As long as you have God, you are going to make it. As long as you have God, you are not a loser, because God is with you and you have his word. So whatever that you will go through, God will guide you, God will put you in his hand, therefore you will be strong in his hand. Anasema sitakuacha. Mama anaweza kusahau mtoto wake aliyebeba tumboni miezi 9, akaja akamnyonyesha. Maandiko inasema mama anaweza kumsahau, lakini akasema mimi sitakusahau, wewe ni wangu. So when God saying that mimi sitakusahau, wewe ni wangu, wewe wacha kuwari kwa sababu ya vitu vya dunia, wacha kuwari kwa sababu ya vitu ambazo unahitaji. Concentrate about the word of God. Ukiwaza, if you meditate about the word of God, understanding, doing God's will, what God wants you to do, you will be happy. So when he says, hekima amejenga nyumba yake, wewe ndiye nyumba ya Mungu ambayo Mungu anahitaji akujenge. Lakini kama wewe unakaa mbali, utajengwa aje? Nyumba hujengwa kwa jambo la kwanza unaanza kuliandaa. Lakini wewe Mungu anataka kuandae kwa katika neno lake, ili uweze kuwa mtu ambao anaelewa vitu zake, biological things, vile ambavyo alivyofanya kazi. Lakini sasa wewe unakimbia hapa na pale bila kuunderstand. Pengine unakimbia unaenda kutafuta miracle, pengine unakimbia unaenda kutafuta uponyaji. Seek the word of God. Stop being lied. Wacha kudanganywa ya kwamba sijui oh, nitakuombea utapona, nitakuombea utatembea, Look the word of God. The word of God is going to change everything in you. If there is sickness, itapotea. Kama kuna magonjwa, itapotea. The more unakaribia Mungu, na kukaribia Mungu ni kuelewa God's way, ni kuaccept his teaching, the more mashida na matatizo zitakuwa zinakuondoka, because even Mungu atakuwa anajua jinsi ambavyo unapaswa kupokea vitu ambazo ni za physically. Atakuwa anakuguide, atakufungulia milango mpaka we mwenyewe utashi. Na siku hizi sifanyi viharakasi mingi, mara sijui kufunga, mara sijui kuenda kuombewa, lakini naona mkono wa Mungu. Let us continue in the book of Ephesians, katika Waefeso pale, ili tuweze kuelewa pia zaidi mambo ambayo yamenenwa mahali hapo. Efeso 2 mstari wake ni wa 20. Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. That is Ephesians chapter 2 verse 20. Mumejengwa juu ya misingi ya manabii. So tumejengwa juu ya misingi ya manabii, juu ya misingi ya mitume na manabii, I mean, sorry. So akisema tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii, kumaanisha tunafundishwa na manabii. Tukishafundishwa na manabii, mitume, baada ya kufundishwa na mitume manabii nao wanatupatia wanatuonya, wanatuambia jinsi ambavyo tunapaswa kuenda, wanatuambia vile tunapaswa kutembea, wanatuonya kama kuna makosa, kama kuna vitu, kuna njia, kwa sababu kazi ya nabii ni kazi ya kukuchunguza. Kazi ya nabii ni kazi ya kukuangalia, kuangalia vile ambavyo unavyotembea na Mungu, kuangalia kama njia zako iko sawa na Mungu. Hiyo ndio kazi ya Mungu ya nabii, na kukuambia sasa, hapana, hapa hii njia umeenda sio njia mwafaka ambayo itakufikisha pale ambayo tunaenda. Kila ambacho unapaswa kufanya, utembee, urudi katika hii njia, utembee hivi na hivi, ndiposa ufike. That why anasema ya kwamba tumejengwa.
Mmejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii. Naye akasema, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. So tumejengwa. So Mungu hekima amejenga nyumba yake. And what say, hekima akijenga nyumba yake amechonga nguzo zake saba. Vile ambavyo hiyo nyumba itajishikilia, hiyo nyumba isije ikaanguka. Hiyo ndio kasi ya hekima. Fuatilia kwa makini kwa sababu hii huduma haitakuwa mrefu sana. Mstari wa 21 akasema, ndani ya jengo lote limeshikamanishwa pamoja na kusimamishwa ili kuwa hekalu takatifu katika Bwana. Ndani ya jengo lote limeshikamanishwa pamoja na kusimamishwa. So wewe umeshikamanishwa pamoja na Yesu Kristo pamoja na mitume ili kusimamishwa, ili usimame ukuwe mtu imara, ili kuwa hekalu takatifu katika Bwana, ukuwe hekalu takatifu katika Bwana, yani hekalu ambayo itampendeza Mwenyezi Mungu. Katika yeye, mstari wa 22, katika yeye nanyi mmejengwa pamoja ili mupate kuwa makao ambao Mungu anaishi ndani yake kwa njia ya Roho wake. So katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja ili mpate kuwa makao ambao Mungu anaishi ndani. So tumejengwa ili tuweze kuwa makao ambao Mungu anaishi ndani yake kwa njia ya Roho wake. Mungu aweze kuishi ndani yetu kwa njia ya Roho wake. Yaani ule Roho aweze kushuka na kukaa ndani yetu. Yeye ndiye atakaye tulead na kutuongoza na kutuambia kila kitu ambacho tunapaswa kufanya ili tuweze kumpendeza Mwenyezi Mungu aweze kukaa na kuishi ndani yetu. Let us continue. Acha tuzidi kusonga mbele, maana ni mfupi sana ibada hii ambayo nimeiandaa na Mungu ameiandaa pia. Tuende katika kitabu ya First Timothy, Timotheo wa kwanza mstari wa 3 pale 15. Timotheo wa kwanza, First Timothy chapter, yes, First Timothy chapter 3 verse 5. First Timothy chapter 3 verse 5. I thank God we are there already. What say? Kama niki, okay. Let us start in 14. What say there? Ingawa, sorry, ninatarajia kuja kwako hivi karibuni. Ninakuandikia maagizo haya sasa ili kwamba, verse 15 mahali tuna target, nikikawia utajua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu ambayo ndiyo kanisa la Mungu aliye hai. Ili guso na msingi, lililo nguzo na msingi wa kweli. So akikawia, this is Paul. Na Paul anapoandika ujumbe hii, anaandika ujumbe hii kwa ajili ya Timotheo. Anamwambia nimekuandikia waraka ili nikikawia ujue jinsi ambavyo unapaswa kuenenda katika nyumba ya Mungu. Important thing ambayo Mungu anataka ni ya kwamba tujue jinsi ambavyo tunapaswa kuenenda wakati anaishi ndani yetu kwa nyumba ya Mungu, because hiyo ndio kitu ambacho kimenenwa mahali hapo, jinsi pasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Unapaswa kukaa namna gani? Kwa sababu Mungu anakaa ndani yako. Unapaswa kufanya nini na nini? Kwa sababu Mungu anakaa ndani yako. Ni nini ambacho unapaswa kujiepusha nayo? Ni nini ambacho haupaswi kujiepusha nayo? Na kwa sababu ya Paul kuandikia Timothy maandiko kama hii, kwa sababu kuna wakati tunapitia shida, kuna wakati tunapitia matatizo, kuna wakati tunapitia mambo mengi. Tunapopitia mambo mengi hizi, watu wengine wanafikiria kwamba hatuna Mungu na wanaanza kuleta their doctrine, wanaanza kuleta mafundisho yao, wanatuambia kwamba hapana, inatupasa tufanye hivi na hivi, imetupasa tu, kama vile akina Eliabu, kama vile akina, yani wale watu waliokuwa wanafariji Mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Job, wakati ile ambao alipopigwa na dhoruba mkali ya matatizo, kuhangaika, kufedhaika, mali imeisha, watoto wamekufa, mke naye huyo anamwambia tukana, kufuru Mungu ufe. Basi watu wakajitokeza wengi, wakamwambia pengine umetenda dhambi ndio maana unapitia hii. Kuna mapito mengine ambayo tunapitia kwa sababu Mungu ameyaruhusu, sio kwa sababu umetenda dhambi. Watu wengine wanafikiria tunapopitia some couple of situation, tunapitia those situation kwa sababu Mungu hayuko na sisi. Manake wanaamini ule mtu Mungu ako naye ni mtu ambao pengine anatembea na magari makubwa makubwa, ni mtu mwingine pengine ako na maisha mazuri sana, huyo ndio Mungu ako pamoja naye. Lakini hata wewe unaweza kuwa hivyo kwa sababu Mungu anataka ukuwe hivyo, manake anataka akuelimishe kitu. So Job alielimishwa mambo, alifundishwa, akafundishwa, akafundishwa. Baada ya kufundishwa, akaja mtu mwenye amejua jinsi ambavyo wanadamu walivyo, na dakika ya mwisho Mungu anakuja kumrejeshea. So kusudi kubwa ambao inafanya Paul aandikie Timothy maandiko kama hii ni kwa sababu kuna watu watakaojitokeza wakati unapigwa vita, wakati unapitia matatizo, hawatakuja kukuencourage, hawatakuja kukufariji, hawatakuja kukusaidia, hawatakuja kukuambia you will overcome. Wewe persevere tu, wewe ng'ang'ana tu, Mungu yuko pamoja nawe, hata kama ni mzito namna gani, hata kama unaona kana kwamba machozi inatoka, hakuna mtu wa kukupanguza, lakini Mungu yuko pamoja nawe. I'm sure with those people like that, kwa sababu kweli Mungu yuko pamoja nawe. Lakini kuwapata Isarea, upata watu kama hao ni wachache, manake watu ambao tunaishi nao in nowadays wanajua mtu aliye na Mungu ni mtu aliye na maisha mazuri. Mgonjwa hawezi kuwa na Mungu kama vile Job alivyokuwa mgonjwa na Mungu ako pamoja, bado macho ya Mungu inamwangalia. Mtu ako na shida, mtu ambao pengine ako na umaskini, mtu mwingine ambao pengine bado ako na matatizo ya kulipa makao yake ama makazi yake, mtu aliye na matatizo ya kulipa pengine school fee ya mtoto wake. Wengine wanafikiria kwamba huyu mtu sasa ana Mungu, manake angekuwa na Mungu haya mambo yote angekuwa anayatenda. You have God there. Ati sing and say, Mungu wangu wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Kwa sababu kuna mambo mengine Mungu anaruhusu uweze kuyapitia ili jina lake liweze kupokea utukufu. So chochote ambacho unachopitia, usikate tamaa, usirudi nyuma, mwamini Mungu. Watu wasije wakakuletea their doctrine wakikwambia kwamba oh, mara sijui wewe pengine umekosea Mungu, umetenda Mungu, umetenda dhambi kubwa ukaachwa na Mungu, umekuwa mambo mengi utayasikiliza, lakini shikilia wokovu wako. Ambia Mungu ni asante wa mambo yote ambayo ninaosikia. I know that in the end I'm going to overcome and you are going to be there with me and I'm going to be a great testimony for these people that they are asking that kama uko na Mungu mbona unayapitia hayo? So when Paul was writing for the Timothy, the verse like that, alikuwa anajua. Nasema nikirudia tu mara ya mwisho hilo, anasema kama nikikawia utajua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu ambayo ndiyo kanisa la Mungu aliye hai, lililo nguzo na msingi ya kweli, lililo nguzo na msingi la kweli. Wewe ndio nguzo na msingi la kweli. Wewe ndio Mungu alianza na wewe. Wewe ndio nguzo na msingi ambao Mungu alianza kuumba, akafurahishwa na mwanadamu akasema huyu ataniabudu, atanitukuza. Lakini watu wengi wanafikiria kanisa ni ile jengo ambalo liko pale nje kubwa sana. Hiyo ndio watu wanafikiria kwamba hilo ndio kanisa. Hebu tuzidi kusonga mbele ili tuweze kupata kila ambacho Mungu ameandaa mahali hapa, tuweze kuelewa vizuri. The word say there as we continue in the book of acha tusonge mbele katika kitabu cha mwisho. Tunasoma kitabu cha mwisho katika kitabu cha First Peter chapter 3 verse 5. First Peter chapter 3 verse 5. Petro wa kwanza mstari wa 3:5. Hapo maandishi inasema hivi: Kwa kuwa hivyo ndivyo walivyokuwa wakijipamba wanawake watakatifu wa zamani. Kwa kuwa hivyo ndivyo jinsi ambavyo walivyokuwa wakijipamba wanawake wale wanawake, hivyo ndivyo jinsi ambavyo wamekuwa wakijipamba wanawake. Kwa kuwa hivyo ndivyo walivyokuwa wakijipamba wanawake watakatifu wa zamani. Ehe, walikuwa wanajipamba namna gani? Walikuwa wanafuata, wanazingatia zile sheria, walikuwa wanazingatia mafundisho, walikuwa wanazingatia heshima kwa kufanya zile vitu ambazo mabwana zao wamewapatia. Na tukirudi katika wanawake katika Biblia, wanawake husimamia, mwanamke husimamia pasta ama mchungaji. Ndio maana unasikiliza Paul akisema mahali ya kwamba watoto wangu, kwa sababu yeye amewazaa katika pain, lakini sasa Mungu ndio Bwana ambao alikuja kuweka hiyo mbegu. Baada ya kuweka mbegu, sasa Paulo anakuwa kama mwanamke wa kuzaa, na sasa anaanza kukulea polepole na mafundisho. Ndio maana neno imesema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Hawa wanatuelimisha, wanatupatia direction jinsi ambavyo tupasavyo kuenenda. Hallelujah. So the word says there as we finish this, ya kwamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu, wao walikuwa ni watiifu kwa waume zao. Wao walikuwa ni watiifu kwa waume zao. So as long as umekubali Mungu akuongoze, lazima utakuwa mtu mtiifu wa Mungu wako. Usipokuwa mtu mtiifu wa kufuata kufanya kile ambacho Mungu amekuambia, you can't overcome, you can't win, you can't see any reason for serving God, kwa sababu mambo hayataenda mzuri, mambo yatakuwa yanaenda kinyume even in the life. But as long as you have God, that is winning. So keep it locked. Jua wewe ni makao ya Mungu. Anasema hekima amejenga nyumba yake,